Somea dua ili waende wakawaite wawape 1000 moja. Hamna msomaji wa dua hata mmoja pale. Wote walioona waliokaa jana wote wana njaa, waliokaa Mpira Pesa.
Michezo, njoo tuzungumze yale ya kimichezo na yale yanazoshika kasi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukizungumzia michezo basi utakuja chat channel zetu za michezo kwa kweli. Bana, kubwa na kutazama siku ya leo ni uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi, hatima ya Suleiman Matola, na jana tumeona wazee ama mashabiki baadhi ya Wekundu Msimbazi wamekaa kikao kwa ajili ya kusoma dua nzito na dua nene kwa wale ambao wanaihujumu klabu ya Wekundu Msimbazi. Kuna ambao wenye roho mbaya na Simba wanataka Simba fungwe na kuna ambao wana roho nzuri na Wekundu Msimbazi. Niko na shabiki la kavu kwenye nondo 60 za dunia. Bana, vipi mzee wangu?
Fresh, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kuweza kuona ambacho kinaendelea duniani, kwa sababu kama hujaamka vizuri huwezi kuona. Nafikiri ni jambo jema zaidi tunaona kile ambacho kinaendelea. Mimi binafsi nafikiri kuna jambo zuri ambalo linakuja kwenye kuona hiki ambacho kinaendelea.
Jana nilitarajia kama nitakuona pale Mpira Pesa pale Mpira Pesa Shabani pale.
Binafsi siwezi kwenda kwenye matukio kama yale ambayo ni ya kizembe. Unajua kuna
Ngoja kwanza twende taratibu. Matukio ya kizembe kivipi?
Yaani matukio ya kizembe kwa sababu unapotaka kufanikiwa jambo huwezi kwenda kumsomea mtu dua. Na kunaga dua ambayo mtu anasomewa yeye mwenyewe akajua. Siku zote tunasema albadili ambao unamsomea mtu atakuwa mwenyewe asijue. Kwa mfano mtu kamekuibia wewe, aliyokuibia umjui, na kwenda kumsomea dua, maisha yanaendelea. Lakini huwezi kumwandaa mtu unamsomea dua tena kusomea dua ile chizi asijiandae. Lakini pia wale sio wasomaji dua, wale wana njaa, wana force ili wapate hela kwa viongozi, wanawatishia viongozi kuelewa. Tusingekuwa na njaa, maana yake tungewaambia kama tulivyofanya sisi. Kwani sisi tuliwasomea viongozi dua? Tuliwaambia viongozi amfai na muondoke, wakatuona kwamba sisi hamna nini. Walisema kwamba watawapiga watu ambao wanakataa viongozi. Vipi sasa wanakataa viongozi tuwapige? Ni maswali ambayo tunajiuliza. Lakini pia mimi nimegundua kwamba kuanzia wale kundi lote lililokaa pale wanatafuta viongozi kwa huruma, bwana tumewasomea dua viongozi wawafuate bwana, na shilingi ngapi? Na 200,000 chukua hapa, wacheni kusoma dua. Hivi kuna dua mtu anatarajia mpaka tarehe ya kumsomea? Na hapo dua yenyewe unaenda kumsomea Mangungu, wanamjua vizuri Matumbi, wanamjua au wanamsikia? Pale hakuna dua pale, wote ni matapeli na wana shida. Kama Mangungu atajitokeza haraka kwenda kuwapa 2,000 2,000, mtasikia ile dua imeota mbawa. Sasa utasikia dua imeota mbawa. Sasa unasoma dua au unaenda kusoma uhuni? Kwa mimi niwaambie tu ndugu zangu, Simba haikombolewi kwa dua. Simba inakombolewa kwa misimamo ya wana Simba wenyewe. Misimamo ikoje? Hakuna asipofahamu ofisi anayefanyia kazi Mangungu, hata mmoja katika wale waliokaa. Tushikane pamoja, twende tumpate ofisini kwake, tumwambie Mangungu muda wa kutuachia Simba yetu sasa umewadia, ni muda huu na wala sio muda mwingine. Unanielewa? Kwa muda ukishafika kutuachia Simba yetu atatuachia pale pale, hakuna kubembelezana. Lakini pia kinachonishangaza mimi, wale wote kwenye mkutano mkuu walikuwepo. Na mimi niliwapa kodi, wasimpe muda wa kumsikiliza, wamemsikiliza. Sasa dua hiyo ya nini? Ile ni aibu. Alafu kama vipi watafute timu nyingine wahamie. Simba sio kwa ajili ya timu ya dua. Simba tunaomba dua kwa ajili ya kupata ushindi, sio kuwaombea viongozi. Ile dua tungeomba mechi na Azam. Wale mimi ninachowaambia zile pesa zao wanazotaka kwenda kutumia kuomba dua bukubuku zile, wakarehemu ndugu zao, watakuwa bora zaidi kuliko kwenda kuombea viongozi wa Simba. Waende wakarehemu ndugu zao, hakuna jipya ambalo watakwenda kulifanya la kwenda kuangalia hiyo dua ambayo inakwenda kunini, kwenda kuwaombea viongozi wa bora. Watafute namna kwenda kufanya kuliko kwenda kuomba dua.
Uone kama ile dua itaisaidia timu?
Haiwezi kuisaidia timu kwa sababu mimi nataka niwakumbushe, wale ni watu wazima lakini bado yes. Kwa hiyo kama ya dua ndo kama nimesema, wanaenda wakasomee ndugu zao, kwa sababu Simba wanataka niwakumbushe, umri wao labda utakuwa mdogo. Simba kuwasomea albadili viongozi sio Simba, sio mara ya kwanza, ni mara nyingi zimepita, watu wamesoma na tumefeli. Kwa hiyo dua haisaidii kitu. Kwani dua kwa sababu muona mtu anamwambia dua baya, unajua. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ndugu zangu, kama njaa yao waende viongozi wapate kwa utaratibu, wawape hizo bukubuku kama walivyokuwa wanawapa enzi za nyuma, kwa sababu sisi tulisahau kusema kwenye kundi letu, tukasema bwana, viongozi hawatufai, tushikamane tuwaondoe wao. Wakasema hivi kwamba hawa watu ambao wanawakataa viongozi tuwapige, na walichounda kundi la kuwapiga watu ambao wanakataa viongozi. Unanielewa? Maana yake leo kama wanageuka wao, kuna namna wanatafuta, lakini pia ukiliangalia lile jopo lote lililokaa pale, hata mmoja kutoa 2,000 ya kupiga dua ni hamna. Kwa hiyo wale wanachokifanya ni kubusi viongozi, wawaone viongozi kwamba hawafai, ili watu waende kwamba bwana tunafanyeje, wakajadiliwe ili warudishiwe pesa ambayo hawajafanyeje, hawaja kusomea dua. Kwa mimi binafsi sioni kama kuna dua jema kwa ajili ya kusaidia Simba. Kuna upuuzi ambao unaenda kuendelea Simba.
Uone kama hilo dua ambalo linaenda kusomwa sasa na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi na baadhi ya viongozi wa Wekundu wa Msimbazi, uone kama linaenda kumtoa jasusi ambaye yupo Ali Kamwe anazungumzia kila siku, jasusi yupo na bado atazidi kumpa update zaidi.
Jasusi wa Simba wala sio kumficha na wala haja kumsomea dua hamna. Ni sisi wenyewe tu kuamua kwenda kufanya maamuzi. Kwani Yanga alipokuwa anataka atoe viongozi wake, walienda kuwatembezea bakola, kwani dua walikuwa hawajaiona? Walijua hakuna dua ya kumwombea mtu ambaye hana makosa.
Kwa kuhisi wewe anatenda makosa, kwamba kuna kumuhisi mtu bwana unatukosea na kuna kusema kwamba wewe una makosa. Na hata Mungu huyo albadi ambao anasema wao inakubali kwa mwizi aliyoiba, maana yake ni uhakika kaiba. Lakini mtu wewe unamuhisi kwa maslahi yako wewe kusema kwamba ana makosa, ndio ukamsomee dua, hiyo dua haiwezi kutiki na haitaweza kuwezekana. Kwa hiyo binafsi kama ingekuwa inawezekana, wazee tusienda kumtia mtu bakola, wanaenda kunywa maji kwenye nyumba yake. Kwani na sisi tusiende kunywa maji kwenye nyumba ya mtu au tusiende kumtia mtu bakola? Twende tuungane tukamkamate Mangungu na piga bakola mpaka asubuhi, anatuachia Simba tuachie bakola mpaka asubuhi, anatuachia Simba yetu. Twayageni wewe unatoa siri, kamata Twayageni, piga bakola, mwambie unatoa siri zetu. Hapo mimi nilicho hapa kodi muda mrefu. Twayageni ndo anatoa siri kwenye klabu ya Simba.
Ndio jasusi.
Yeye ndio jasusi wa Ally Kamwe, hakuna mtu mwingine. Na ndio maana mimi niliwapa kodi kidogo. Unajua mtu ukimwambia tu direct hawezi kukuelewa. Kipindi cha Try Again yuko uongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi, siri hata moja iliyokuwa inavuja hamna. Sasa hizi siri zote zinavuja. Sababu za kuvuja siri, wale akina Central for Simba hawamuhitaji Magoli kuwa mwenyekiti, kwa sababu mwenye Magoli ni mtu mwenye msimamo na wanajua akiwepo Magoli mwezi wa kwanza Mangungu out. Na ndio maana tulipofungwa na Azamu, Try Again na Mangungu walijua tayari wameshawini. Lengo lao kumuonesha Magoli wanachama wasimuamini Magoli, wamchukie Magoli kwa sababu hapati matokeo katika uongozi wake wa mwenyekiti wa bodi, ili wao watafuta mtu wa kumweka pale. Na ili tajiri Mohamed Dewji hajalistukia. Mimi mtoa kodi nimelistukia kwamba mtoa siri ni huyu, hamna mtu mwingine. Ally Kamwe atazunguka tu. Yule anachukua siri kutoka kwa Mangungu, Mangungu anampa siri yule jamaa, jamaa anatawanya. Ana maana Ally Kamwe hiki na hiki na hiki. Wewe unadhani nani anatoa siri?
Kwa maana mtoa siri ni Try Again.
Try Again hakuna kuficha, tunaficha na nini? Tunataka tuikomboe Simba. Na jana mimi ningewaelewa kama angezungumzia hilo. Wale jiita sio nini wameenda kukaa sio mpira pesa sio mpira nini. Wangezungumzia hilo. Unanielewa? Kwamba bwana huyu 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 hivi.
Ujasusi.
Ujasusi ni huyu, tufanye hivi na hivi na hivi. Na hakuna pale hata mmoja aliyokaa kwenye ile meza sio mjua jasusi. Wote wanamjua, sema wanamuogopa. Na ni sehemu yao ya wao kupata hela. Sasa kama sehemu yako kupata hela unaweza kusema sisi tunatoa kodi, hata kama tukupa bukubuku tunatoa kodi kwamba bwana
Kwa maana unataka uniambie wale mashabiki wote wa Simba waliokaa pale wanamjua jasusi ni nani?
Wale wote wanamjua jasusi ni nani, lakini wanamuogopa kwa sababu ni mtu wao ambaye alikuwa anawaungia bukubuku. Sasa mtu ambaye anakuungia bukubuku huwezi kwenda kufanyeje? Kumpa kodi ya kusema bwana wewe hivi hivi hivi, na kosa gani? Ni swala la aibu na fedheha. Kwa hiyo mimi binafsi nataka kuambia kwamba wanachokifanya hakiko sawa, na Simba haiwezi kukombolewa kwa vikundi vya watu ambao wao wana njaa zao kwenda kuwapushi watu wawape hela. Iko kikundi hiko, Simba haiwezi kukombolewa. Tafute namna tukae pamoja, ma influencers wote tukae sehemu moja bwana, tukubaliane letu moja kwamba hapa bwana, kuanzia asubuhi ya kesho tunatembea kwa slogan fulani au ajenda ni kitu fulani. Mimi niliwaambia hata uwanjani asionekane Try Again. Ni swala rahisi. Mangungu asionekane uwanjani ni swala rahisi.
Lakini mzee wetu mzee Mangungu bana anasema kwamba ukitaka kunitoa mimi tukutane kwenye uchaguzi.
Sawa, amekuta wote walienda kwenye mkutano Mazuzu. Wale wote walienda kwenye mkutano, si nimesema mimi Mazuzu. Hawajitambui. Umenielewa? Wale wana changamoto ya afya ya akili walienda kwenye mkutano na ndio maana amewaambia vile. Wewe unafikiri mimi ningekuwepo kwenye mkutano vile wananiambia maneno kama yale? Sasa hizi ningekuwa nishamrukia shingoni muda mrefu na mshamsahau kama kuna mtu anaitwa Mangungu. Kwa hiyo huwezi kwenda kuambia mimi mwanachama niko pale, eti tusubiri muda wa mkutano na wakati timu yetu inakufa. Nikusubiri muda wa mkutano. Yaani ningekuwa mimi kwenye mkutano ule ningemrukia Mangungu pale pale muda ule ule. Wala nisingesubiri siku ya uchaguzi. Ningemwambia mzee unaacha timu uache pale pale. Kwa ameona mazezeta ndio maana akaambia mngoje kwenye mkutano. Na watu walivyokuwa washamba baada ya kusimamia mikutano wameenda kukimbilia mapoti ya pilau ambayo ameandaa Mangungu. Kama nyinyi Mangungu hamtaki, mbona chakula chake mmemaliza? Hii ni aibu. Kwa hiyo kuna wakati lazima tutafute namna ya kumuondoa mtu. Na namna ya kumuondoa mtu mimi nawaambia kwa kweli. Yaani hakuna kitu rahisi. Kila kitu lazima kichukuliwe kigumu. Tuandae namna ya kumfuata kila mmoja nyumbani kwake kwa heshima na adabu. Bwana, tunakufuata kwa heshima na adabu na utaratibu uliotukuka. Tunataka utachie simu yetu. Hata.